Kwenye eneo la mazingira nakiri kwamba kuna kazi nzuri ambayo imefanywa na watu ambao nimewakuta katika wizara hii, ikianzia na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwenyewe ambaye ndio dhamana, waziri aliyetangulia, mawaziri wote waliotangulia na viongozi wote waliotangulia na niliowakuta sasa hivi. Kwa kweli na timu nzuri sana. Nimefika kwa muda siku 2, lakini najiona kama nimekaa miaka 2. Na hata hii kasi ya kuja kujitambulisha haraka haraka ni kutokana na aina ya watu niliokuta pale. Ni watu wa kazi kweli kweli, na wamenipa salamu kwamba hata huku kuna watu wa kazi. Kwa hiyo na hakika tutakwenda vizuri. Na mimi kubwa ni kuja kupokea maelekezo na miongozo yenu viongozi wakuu. Nataka kuonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wewe na makamu wa pili, lakini pamoja na kukutana na mawaziri wenzangu ili tuweze kuweza kupanga mikakati ya pamoja ya namna ya kwenda mbele. Kwa hasa leo nililoleta hapa ni kuja kukusikiliza kama una maelekezo, una miongozo yoyote ambayo itapelekea kuweza kuimarisha mashirikiano ya majukumu yetu. Kwa ujumla wake. Kwa nafasi yako sitaki ni kuconfine kwenye eneo la mazingira, lakini najua una mambo mengi, unajua mengi na dhamana yako ni kubwa. Kwa hiyo unaweza pia ukawa na ushauri wa mambo mbalimbali kwa ujumla wake katika uendeshaji wa nchi yetu. Lakini najua hata hili la mazingira na lenyewe lina mambo mengi ambayo yanahitaji vile vile mimi binafsi kujifunza kutoka kwako na timu yako, lakini na kuweka mipango thabiti zaidi ya kuweza kuongezea yale mazuri ambayo tumekuta tuweze kufanya vizuri zaidi, hasa ukitilia maanani kwamba swala la mazingira si la muungano, lakini inapokuja katika masuala yanayohusu uwakilishi wa nchi, Zanzibar bado inategemea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kushiriki. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kuna haja ya kuweza kushauriana, kuwa na mipango ambayo itakuwa ni thabiti zaidi na endelevu ya kuweza kuwa na mifumo ambayo itafanya ushiriki wa Zanzibar katika mambo na fursa mbalimbali katika mambo yanayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halali iweze kunufaisha.